Msikia akizungumza kuhusu wakulima wake, na amesoma vizuri, ana uelewa mpana kweli, ukisikiliza na kujenga hoja, amejipanga vizuri sana. Mmepata mbunge mzuri, mtumieni, mlindeni, msaidieni. Na mimi hapa sio mara yangu ya kwanza kuja, nilifanya ziara hapa nikiwa kiongozi mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu. Sikumbuki vijiji, lakini kutoka Kiteto mjini kuna samu ya kijiji gani sikile? Nafikiri vijiji vya Kimasai. Kwa hiyo tulikuwa na mradi kutokana na hali ya ukame wa ukanda huu, mimi nikiwa kama president tulipeleka misaada kule kusaidia wananchi, tufanya vitu vingi sana kule, mabadiliko ya tabia hali ya hewa, peleka na mbuzi gawa kwa ajili ya kuwasaidia kujikwamua wale wananchi wetu. Lakini tulifanya vile pia kwa sababu ya maombi yake huyu, jinsi anavyoguswa na anavyojenga hoja kuhusu watu wake. Anatoa fundisho nini maana ya kuwa mwakilishi mzuri. Hongera sana mheshimiwa. Na hapa hata barabara hii nafikiri inaanza kujengwa, itaanza kujengwa sio muda mrefu. Si imo kwenye EPC inayotoka kule Narco inakwenda mpaka Arusha kule kwa Morombo. Ni moja ya ajenda zake kubwa. Sasa ukipata mbunge ambaye anapigania mambo makubwa kama hayo, halafu mkabahatika mbunge huyu akawa anatawala katika zama ambazo yuko rais msikivu, mpenda watu, kipenzi cha Watanzania, ambaye fedha yake yote anaipeleka huko, nataka nini? Bahati hiyo. Anasema ukifikiria kutoka huko Kiteto ni ya kwanza, iko kilomita chache zaidi. Lakini pili, Kiteto ndiyo yenye wakulima wengi zaidi waliochukua matrekta haya. Lakini tatu, Kiteto ndio watu wanalima zaidi ya watu hapa. Mheshimiwa DC kaniambia 700, kumbe nilimdanganya. Yeye kasema kuna matrekta 1000 kila wakati wa msimu hapa. Kuna hoja kama saba hivi ya ujenzi, ikabidi nimuite katibu kwamba hebu chakata hoja za mheshimiwa mbunge, kama zina mashiko basi tufanye. Kweli baada ya kufuatilia, hata kuna mingine aliongeza chumvi, alikuwa na hoja ya msingi, ndio maana leo tuko hapa. Kwa tukasema tutakwenda Kiteto, tutakwenda Hanang, tutakwenda na Babati, lakini kipaumbele cha kwanza hapa, na huko kwingine tunaweza tusipate fursa kubwa kutembelea matrekta, lakini hapa tumepata, ninyi wenyewe ni mashahidi. Tumekwenda kwa wakulima, tumezungumza nao mpaka tukamkuta mtu mmoja ni katibu mwenezi wa kata, ana maneno mengi mengi, alikuwa dalali wa hayo matrekta, yuko pale. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, yote haya anasema kwa sababu tuna desturi ya kuto kumsifu mtu akiwepo. Ni bora tumsifu sasa hivi. Mheshimiwa diwani, mnalo jembe, mpeni ushirikiano. Chama cha Mapinduzi kata, mko hapa, mpeni ushirikiano bwana huyu. Lakini pia nikupongeza Mheshimiwa DC kwa majukumu unayofanya hapa, tunaona pamoja na timu yako Dedi, rafiki yetu John Nchimbi, tunakupongeza. Na sisi ni wabunge jamani, hivi nani ambaye kwenye jimbo lake dedi wake ameweka kila mradi anaoanzisha anafungulia WhatsApp group ili kila jioni mbunge uone? Hivi yupo?
Mimi ndo nimejifunza, nampigia sasa hivi.
Tuulizane, Mheshimiwa hayumo, kwako unafanyika hivi?
Ndio nimejifunza tayari.
Ehe, Mheshimiwa Isaac Francis Mtinga, katibu wa zamani wa UVCCM, kwako ipo hivyo?
Haipo, yani jioni hii nampigia kwa kudesa hivi.
Mimi ni mwenyekiti wenu, hata kwangu hili halipo. Kwa hiyo ina maana Mheshimiwa Lekeita anakuwa na access na miradi kuliko mtu mwingine yote kwa sababu ya John Nchimbi. Lakini sijui mama yangu, labda wewe kwako angalau lipo, labda sisi kwetu wenzako halipo. Na mama amejifunza pia na wengine wote kwa niaba. Mheshimiwa haya alikuwa ananiangalia. Mheshimiwa Bunge, si umepokea hiyo? Kwa hiyo ndugu yangu John Nchimbi, John Nchimbi, tunakupongeza kama dedi kwenye eneo hili kwa ubunifu huo mkubwa. Na mimi sisi tuko bungeni tunadhani kwamba huo mtazamo chini ya usimamizi wa DC huyu tukiupeleka na maeneo mengine, Yaani kila mradi mkurugenzi akaufungulia mfumo wa ufuatiliaji unaompa picha mbunge na wadau wote, itakuwa kazi nyepesi sana. Kwa hiyo ni vizuri na wengine waige kwake.